Nyama. Kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ndio ambao tunauona. Unaliona mahali hapa nimesimama, unaona mwinjilisti amesimama, unaiona nchi yako, unaona viumbe vinavyotembea. Huo ndio ulimwengu wa mwili unavyotembea. Kama tunajua ulimwengu wa mwili una vita na mapigano yanaendelea hata huko Ukraine, hata ulimwengu wa roho vivyo hivyo huwa kuna mapigano. Amina. Yesu asifiwe. Nakufundisha, nataka uelewe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, tunazungumzia ni ulimwengu ambao huwezi kuona kwa macho ya huwezi ona, lakini unaona. Naomba nikupe very simple mfano. Naomba wote tufunge macho. Wewe funga tu macho. Mimi sikupigi ngumi. Funga macho yako. Ukiwa mahali hapo, naomba uangalie pale nyumbani kwako. Ukiwa umefunga macho hivyo hivyo, na kufundisha mfano rahisi wa ulimwengu wa roho. Alafu angalia pale nyumbani, sijui unaachaje pale nje. Naomba utazame pale kitandani kwako ambapo ulikuwa umelala usiku. Naamini kuna mtu ambaye anaona hajatandika kitanda, kuna mtu ambaye anaona alikuwa hajadeki, mwingine ameanza vurugu vurugu. Umeona? Si umeona? Fungua macho yako. Utanishuhudia kile ambacho umekiona ukiwa mahali hapo. Ndicho ambacho nakupa mfano wa ulimwengu wa roho jinsi umeelewa? Kwa hiyo ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Kwa hiyo nakwambia kwamba vita ya ulimwengu wa roho, kuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho ambacho wewe hukijui. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, na wao wamwabudu halisi wanapaswa kufanyaje? Roho ni nini? Naweza kupa mfano. Roho ni pumzi. Naweza kusema ni mfano wa pumzi. Amina. Amina. Naomba tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko Waebrania. Nataka kuzungumza nini mahali hapa? Ninapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, tunafahamu ya kwamba kuna ulimwengu wa mwili. Nataka nikwambie chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho au chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa mwili huwa kinaanzia rohoni. Huwezi kuona ulimwengu wa mwili pasipo kuona, au huwezi kuona chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa mwili kama hakifanyika rohoni. Tutaona maandiko na utaona kwa lugha rahisi, jinsi unavyojiona wewe, jinsi ulivyo, ulianza kuumbwa rohoni. Na ndio maana hata asubuhi nikawapa mfano, mtu ambaye anajenga nyumba yake hawezi akaanza kujenga nyumba from nowhere. Huwa anaanza kuichora nini? Ramani ya nyumba yake. Na ile ramani huwa anaanza kuiona katika mindset yake, anaanza kuiona kwenye akili yake. Kwa lugha rahisi nitakwambia kile kitu anachokitamani huwa anaanza kukiona wapi? Rohoni. Umenielewa? Umenielewa? Kabla hujavaa hii nguo uliyovaa, suti yangu, lakini unampata kuna unataka suti yangu ikae kwa namna hii, ina maana unaanza kuiona wapi? Wapi? Rohoni. Kwa kazi ya fundi anaanza kudetermine kile kitu kinakuja wapi? Mwilini. Amina. Amina. Umenielewa mfano huu rahisi kabisa. Kwa hiyo nataka nikwambie, vita Tunaanza kushughulikia huo ugonjwa ambao unakutesa rohoni kabla hauja mwilini, kwa sababu ukija mwilini unakufa. Kwa hiyo tunaanza kushughulikia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Waebrania, Biblia inasema hivi, na mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Na nataka tusome huko ili nisikuache nyuma. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu, kama vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa rohoni, ndicho ambacho kilianza kufanya hicho kitu kikaja wapi? Mwilini. Halo, halo, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa roho huwa kuna viumbe. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wanaishi. Kitu cha kwanza ambacho kinaishi katika ulimwengu wa roho ni mtu mwenyewe. Mtu ni roho. Nikupe mfano rahisi kabisa ambao utafahamu. Ili uamini wewe ni roho. Ukianguka leo ukafa mahali hapa, tutaweka jeneza lako mahali hapa. Tutasema nani? Huu ni mwili wa huu ni mwili wa Samueli. Huyo Samueli yuko wapi? Amina. Tunasema fulani hatunaye tena. Huyo fulani yuko wapi? Yuko roho. Ina maana mtu ni roho. Hii roho ikitoka unabakia na mwili ambao hauna kazi. Kwa lugha rahisi, anayehubiri hapa ni Samueli tusiyemjua. Huu ni mwili tu wa Samueli. Nimewachanganya? Yesu asifiwe. Ninazungumza kitu ambacho ni roho. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya roho, nilikwambia kuna viumbe, mtu mwenyewe ni roho. Huwa tunasema mapepo, pepo usio kuliona kwa macho. Pepo liko rohoni, majini yako rohoni. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni roho, yuko rohoni, anafanya kazi na mwili. Amina.